Leo ni siku ya pili au mfululizo wa pili tangu tulipoanza kujifunza somo hili lenye kichwa kinachosema kutambua wito ulioitiwa. Kutambua wito ulioitiwa. Kitabu cha Waefeso sura ya 4, nitasoma mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 3. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 3. Maandiko yanasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Tunajifunza namna ya kutambua wito tulioitiwa ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu tukiwa hapa duniani. Na asubuhi nilikwambia wito ndio sababu inayomfanya Mungu akulete duniani. Wito ni sababu ya kuzaliwa kwako. Wito ni sababu ya wewe kuwa hai siku ya leo. Ikitokea ukapata changamoto ya kiafya, ukaumwa, ni muhimu ukumbuke ya kwamba Mungu atakuponya kwa sababu analinda uwekezaji aliyoweka ndani yako. Mungu atahakikisha uponyaji unakuja kwako kwa sababu kuna vitu ameviwekeza. Analinda investment aliyoweka ndani yako. Kwa hiyo, kwa sababu kile alichokiweka ndani yako ni cha thamani sana, hawezi kuruhusu ugonjwa ukuondoe duniani kabla ya wakati. Kwa hiyo atahakikisha anaachilia uponyaji. Na huwa napenda kuwaambia watu kwa kuwatia moyo, ukiona umeugua na umeomba Mungu lakini hilo tatizo halikuachii, katika agenda yako ya maombi mwambie Mungu, ninaomba uniponye ili nikutumikie. Mwambie Mungu namna hiyo, kwa sababu ukishamwambia tu hivyo kwamba niponye ili nikutumikie, unakuwa tayari umeanza kuzungumza lugha ambayo Mungu mwenyewe anaizungumza. Kwa lugha nyingine unamwambia Mungu, wewe ndiye uliyewekeza vitu ndani yangu, na ugonjwa unanisumbua kwa namna ambavyo siwezi kutumia ulivyonipa, na mimi nataka nikutumikie. Kwa hiyo niponye ili nikutumikie. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uone namna ambavyo Mungu ataichangamkia hiyo tenda. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa vinahitajika hapa duniani, na kuna majibu Mungu amekupa ambayo dunia inahitaji, na ndio maana anaingia gharama ya kukulinda ili ule uwezo ambao amekupa ndani yako uweze kufanya kazi. Na kati ya watu wote tuliopo hapa na wote ambao mnafuatilia ujumbe huu mahali popote pale mlipo, hakuna mtu asiye na kitu. Kila mtu amepewa kitu cha kufanya. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 15 mstari wa 16 na wa 17. Yohana sura ya 15 mstari wa 16 na wa 17, maandiko anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu, ametupa uwezo wa kuzaa matunda. Kwa nini ametupa uwezo wa kuzaa matunda? Kwa sababu haya matunda yanahitajika. Na ni muhimu ukumbuke kila wakati ya kwamba matunda ambayo Mungu amekupa uwezo wa kuyazaa sio kwa ajili yako. Matunda ambayo Mungu amekupa uwezo wa kuyazaa ni kwa ajili ya watu wengine. Mchungwa hauzai machungwa kwa ajili yake. Mwembe hauzai maembe kwa ajili yake. Mwembe unazaa maembe kwa ajili yetu. Mchungwa unazaa machungwa kwa ajili yetu. Vile vile vitu ambavyo Mungu amekupa wewe si kwa ajili yako. Vile vitu ambavyo Mungu amekupa wewe ni kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana Mungu ana uhalali wa kukudai, kwa sababu alivyokupa vinatumika kumvusha mtu mwingine katika hatua zake. Alivyokupa vinatumika kumvusha mtu mwingine mahali alipokwama. Kwa hiyo unapoacha kuvitumia, maana yake si tu kwamba unakwamisha ule mpango wa Mungu, lakini pia unakwamisha na watu wengine. Kwa hiyo wito ulionao unatumika kutatua matatizo ya watu wengine.
Kuna vijana wawili walisafiri kwa lengo la kwenda matembezi na walienda nchi ya India. Na India ni moja kati ya nchi ambazo zina idadi kubwa sana ya watu, na wengi wao si watu wenye uwezo mzuri wa kiuchumi. Wengi ni watu ambao wana maisha tu ya kawaida. Wapo matajiri wakubwa sana India, lakini nataka nizungumzie wale ambao wana maisha ya chini kabisa. Kwa hiyo walipoenda India kwa mara ya kwanza, walikuwa na rafiki yake. Walipofika wakashangaa kuona mitaa imejaa watu maskini, wamevaa nguo zimechanika. Lakini kilichoshangaza ni kwamba kila mtu aliyekuwa anakutana naye alikuwa hana viatu. Kwa hiyo yule mwenzake akamwambia rafiki yake, hebu angalia hawa watu, kila tunayekutana naye hana kiatu, kila tunayekutana naye anapikua, miguu inatoa funza kwa sababu hawana viatu na mazingira ni machafu. Sasa angalia jibu la mwenzake. Mwenzake akamwambia hivi, hii ni fursa nzuri sana ya kufanya biashara ya viatu. Hawa ni watu wawili. Kuna mmoja ameona tatizo na mwingine ameona fursa. Aliyeona fursa alikuwa na macho yale yale ambayo aliyeona tatizo alikuwa nayo. Kilichotofautisha ni wito uliokuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule aliyekuwa na wito wa kutatua tatizo ndani mwake alikosa utulivu. Kwa hiyo walipotoka, walipomaliza ile safari yao wakarudi, yeye akasema mimi sitaendelea na kazi. Kwa hiyo unafanya nini? Akasema nataka nitafute kiwanda cha kutengeneza viatu kwa bei nafuu ili nione kama naweza kufanya kitu kwa ajili ya watu wa India. Kwa hiyo akatafuta mtu wa kutengeneza, designer, akatengeneza prototype ambayo ni kiatu ambacho kwanza ni cha material rahisi kupatikana, halafu pia chenye bei rahisi ambayo hata mtu wa chini anaweza akanunua. Kwa hiyo akazalisha vile viatu alafu akapeleka kama kujaribu. Wale wanaosoma biashara wanafahamu hiyo inaitwa ni test marketing. Unajaribu soko kuona kama lita respond. Kwa hiyo alipopeleka kile kiatu, watu walivinunua vyote vikaisha na hawakutegemea kama vingeisha. Kwa hiyo wakaagiza kiatu kingine, kikazalishwa tena vikapelekwa. Baada ya muda, yule bwana alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Kwa hiyo yule rafiki yake ambaye alikuwa anaendelea kufanya kazi akasema, na mimi naacha kazi, naomba uniajiri. Bwana asifiwe. Kwa nini alitaka aajiriwe na rafiki yake? Kwa sababu rafiki yake alijua namna ya kutembea katika wito aliyokuwa nao. Wito unakupa njia ya kutatua matatizo. Na hiyo brand inaitwa Thom McAn. Ukipata nafasi nenda ka Google utapata historia yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, unayesikiliza ujumbe huu, wewe ni mtatuzi wa matatizo, wewe ni problem solver. Mungu ameweka hiyo nguvu ndani yako, ameweka huo uwezo ndani yako, na huo uwezo unaitwa wito. Katika maisha haya utakumbukwa kwa matatizo unayoyatatua au ulioyasababisha. Unajua ni kwa nini tunamkumbuka Daudi? Kwa sababu Daudi alitatua tatizo la Goliath. Unajua kwa nini tunamkumbuka Yusufu? Kwa sababu Yusufu alitatua tatizo la njaa kule Misri. Alitatua tatizo la kiuchumi kule Misri. Ni kitu gani kilitokea? Hawa ni watu ambao walitumia wito uliokuwa ndani yao kutatua matatizo yalikuwa yanawazunguka. Na mimi ninakuombea uje ukumbukwe kwa mema kwa jina la Yesu. Nasema nakuombea ukumbuke kwa mema kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa tusonge mbele kidogo. Nini kinafanya nisijue wito wangu, mwalimu? Nini kinafanya nisiujue wito wangu? Nini kinafanya nisiujue wito wangu? Kinachofanya usiujue wito ulioitiwa mpaka sasa ni kwa sababu ya mazingira na watu wanaokuzunguka. Mazingira na watu wanaokuzunguka. Musa alikuwa ni mkombozi wa wana wa Israeli, lakini mazingira yaliyomzunguka Musa yalimfanya asitambue wito wake mapema. Alichelewa kidogo, alikuja kutambua baadaye sana. Na inakuwa hivyo kwa sababu wale watu unaokaa nao wana nguvu ya kukufanya uwe kama wao. Na ndio maana maandiko yanatusaidia kidogo hapa, yanatushauri kwamba tuwe makini sana na watu ambao tunatumia muda mwingi kuwa nao, kwa sababu Kuna nguvu ndani ya mtu inayoweza kumvuta mtu mwingine akafanana naye. Ndio maana maandiko yanasema usiketi mabarazani pa watu wenye mizaha. Maandiko yanasema ukitembea na wenye hekima na utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Maana yake nazungumzia watu kwa sababu ndani yao wana nguvu ya ushawishi ya kukufanya uwe kama wao. Na ndio maana Mungu ili kumsaidia Musa atambue wito wake, ilibidi asubiri Musa amekaa peke yake. Na ndio maana akasubiri Musa yuko exile, anachunga kondoo za baba mkwe, ndipo akaenda kumtokea porini akiwa peke yake, yuko tu na kondoo peke yake. Ndipo Mungu akasema naye. Kinachokusumbua mpendwa, wakati mwingine Mungu asemi na wewe kwa sababu umejichanganya kupitiliza. Wazungu wanaita social butterfly. Mahali popote upo ni vizuri kuchanganyika, lakini kuna wakati ni vizuri uwe na wakati wako mwenyewe kwa ajili ya Bwana, ili upate kusikia kile kitu ambacho Mungu anakisema kwa ajili yako. Alone time ni kitu cha muhimu sana kwa kila mtu ambaye anataka kwenda ngazi nyingine, ngazi nyingine ya kimaisha, ngazi nyingine ya kiroho. Ni lazima utafute muda wa kuwa peke yako pia. Ni muda wa muhimu sana kwa sababu ndio muda ambao roho yako inaweza ikapokea. Bwana asifiwe. Sasa hiki ni kikwazo kinachozuia watu wasigundue wito walionao, na kitakachokusaidia wito uweze kudhihirishwa ni pale ambapo unakutana na Mungu, kama vile ambavyo Musa alipokutana na Mungu wito wake ukadhihirishwa. Sasa hiyo ilikuwa ni katika Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya pale unapookoka ndipo wito wako unapodhihirishwa. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza, Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15, maandiko yanasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha, sema kumdhihirisha, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa watu wenye mwili na damu. Unaona, Paulo anazungumza habari ya Kristo kudhihirishwa ndani yake, alafu anazungumza habari ya kuhubiri. Maana yake wito wake ulikuwa unahusu kuhubiri, lakini kilichotangulia kwanza ni kudhihirishwa kwa Kristo ndani yake. Kwa hiyo unapookoka, labda niseme hivi, kwa sababu ya dhambi iliyofanyika katika bustani ya Eden. Kama unanisikiliza naomba nipungie mkono. Amen. Sitaki kutumia nguvu sana, nataka uelewe. Amen. Kwa hiyo usisinzie, mwambie jirani yako usisinzie. Nisikilize, utapata kitu cha kukusaidia. Amen. Baada ya dhambi kuingia, kulitokea utaji katika ulimwengu wa roho. Kabla dhambi haijaingia, hapakuwa na utaji mweusi katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu alikuwa na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho kabla dhambi haijaingia. Na ndio maana kabla dhambi haijaingia hapakuwa na ndoto, hazikuwepo. Lakini kulikuwa kuna ushirika kati ya Mungu na wanadamu. Mungu akitaka kuzungumza na wanadamu alikuwa anashuka kama alivyo. Alikuwa hatumi malaika, alikuwa anashuka kama alivyo. Ndoto zinaanza kutajwa baada ya anguko. Maana yake kuna utaji, kuna veil ilitokea ya giza katika ulimwengu wa roho, ikafunga, ikaweka pazia kwamba mwanadamu asiwe na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Sasa kati ya vitu vilivyowekewa utaji ni pamoja na wito. Kwa hiyo mtu yoyote anayezaliwa wito unakuwepo ndani yake, lakini kunakuwa bado kuna utaji unaomzuia asitambue kwa nini yuko duniani. Sasa unapompokea Yesu, kitu ambacho Yesu anakifanya, anaenda kuondoa ule utaji ili ukifahamu ulichokibeba. Tunaenda pamoja? Unasema umejuaje? Kwa sababu Yesu alipokufa pale msalabani, moja kati ya ishara zilizotokea ni lile pazia la hekalu kukatika kuanzia juu kwenda chini. Maana yake yale yaliyokuwa yamefichwa, okay, ina maana yake nyingine, lakini nataka nizungumze kwa muktadha wa hili somo. Yale yaliyokuwa yamefichwa Mungu akayafungua ili yeyote atakayekuwa yuko ndani ya Kristo aweze kuyapata yaliyokuwa sirini. Na kati ya vitu ambavyo shetani anavificha ni pamoja na wito wako. Hataki ujue kitu ambacho Mungu amekuitia hapa duniani. Anapambana sana kukificha hicho, kwa sababu akifanikiwa kukificha Atafanikiwa kukuzuia usiyatende makusudi ya Mungu ukiwa hapa duniani. Labda niseme neno hili litakupa amani, mpendwa katika Kristo Yesu. Kutoutambua wito wako hakutakuzuia kwenda mbinguni. Mbinguni utaenda. Ukimpokea Yesu, mbinguni utaenda. Kitu ambacho itakuzuia ni wewe kupokea zile taji za kiutumishi tutakazovalishwa. Wangapi unataka kupokea taji hapa? Asa unisikilize vizuri. Ni muhimu sana kutambua nafasi uliopewa. Wito. Amen. Wito ni muhimu sana kuutambua, kwa sababu ndani ya wito ndipo kuna thamani ya maisha yako. Ukikutana na mtu ambaye anataka kujiua, ni kwa sababu hajaitambua thamani alionayo. Kwa hiyo anahitaji kukumbushwa au anahitaji kufunuliwa ili apate kuijua. Ukiijua thamani ulionayo ndani ya Kristo, itakupa nguvu ya kuamka asubuhi na mapema. Ukijua kitu ambacho Mungu anataka ukifanye, kitakumotivate kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo mahali popote ulipo, haupo kwa bahati mbaya, upo kwa sababu kuna vitu Mungu ameviwekeza ndani yako na anataka avitumie si tu kwa ajili ya ufalme wake, lakini anataka avitumie kwa ajili ya watu wengine, lakini vimefichwa. Na njia ya kwanza ya kukusaidia ni kukutana na Mungu katika Agano la Kale kama Musa alivyokutana naye, lakini katika Agano Jipya, hatua ya kwanza ya kutambua wito wako ni kuokoka. Maana yake kumpa Yesu nafasi ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ukishampa Yesu nafasi ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, katika ulimwengu wa roho unapokea nguvu ya kutoa ule utaji unaokuzuia usijue ulichoitiwa. Ngoja nirudie. Kama hujaokoka, ukimwambia Mungu, ninaomba unisaidie nijue wito wangu ni upi, hakuna guarantee kwamba utaujua. Hakuna guarantee. Ukiujua, it is by grace, ni kwa neema. Lakini ukiwa umeshaokoka na ukimwambia Mungu, ninaomba unisaidie kujua wito wangu ni upi, it is your right to know. Inakuwa ni haki yako kujua, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo unayo haki ya kutambua. Kwa hiyo hatua ya tatu ya kujua ni kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi. Maana yake unamwambia Mungu, ninaomba unisaidie kujua wito wangu ni upi na niweze kutembea ndani yake. Sasa hizi nilizokuambia ni hatua za kwanza za kiroho za kukusaidia, na nilimwomba Mungu anipe lugha nyepesi sana, nisizungumze mambo magumu kwa sababu hayatasaidia kuivisha. Bwana asifiwe. Uko tayari niendelee kidogo? Amen. Nataka tuangalie ishara. Ishara za kukusaidia kutambua wito wako ni upi. Ishara za kukusaidia kutambua wito wako ni upi. Ishara za kukusaidia kujua wito au kutambua wito. Nataka tuangalie moja alafu tumshukuru Mungu. Ishara ya kwanza ya kutambua wito ulioitiwa ni kuangalia kitu unachokipenda ambacho unaweza kukifanya kwa furaha hata bila kulipwa. Kitu unachokipenda ambacho unaweza kukifanya kwa furaha hata bila kulipwa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 mstari wa 6, nitasoma mpaka wa 7. Maandiko anasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Ili neno karama ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza anazungumza gifts, anazungumza zawadi. Wito wako ni zawadi uliopewa. Wito wako ni karama uliopewa. Kwa hiyo anaposema tunazo karama, maana yake anazungumzia tunazo zawadi. We have gifts. Alafu anasema kwa kadiri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Mwenye kuonya katika kuonya kwake. Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Emsema kwa furaha. Emsema kwa furaha. Bwana asifiwe. Sasa nataka niseme neno hili kwa unyenyekevu ili kupata ile tafsiri sahihi. Kuna mambo ya kuangalia.
Na jambo la muhimu sana, unaangalia alipokuwa anazungumza hili jambo, alikuwa anazungumza na audience ipi? Alikuwa anazungumza na watu wa aina gani? Na watu waliokuwa anazungumza nao walitakiwa kuyasikia haya aliyoyasema. Alikuwa anazungumza na watumishi katika nafasi zao za kiutumishi. Kwa hiyo ningekuwa nazungumza na wachungaji, ingekuwa ni semina ya wachungaji, ningezungumza habari ya karama ya unabii, ningezungumza habari ya utume, ningezungumza habari ya uinjilisti, ningezungumza habari ya uchungaji, ningezungumza habari ya ualimu. Lakini kwa sababu nataka niguse maisha ya kawaida kabisa, kwa sababu kila mtu anacho cha kwake, maandiko anataka tujue ya kwamba kile kitu unachokipenda ambacho unaweza kukifanya kwa furaha hata bila kulipwa ni ishara ya kwamba ndio wito wako. Inawezekana kuna nafasi ya kuimba kwaya hapa. Inawezekana kuna nafasi ya kupiga drums. Inawezekana kuna nafasi ya kufagia kanisa. Inawezekana kuna nafasi ya kupanga viti. Katika nafasi zozote zile zitakazokuwa ziko available, kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu ambaye atakuwa tayari kufanya kama tu mtapatana bei, ataifanya vizuri. Na kuna mtu ambaye hata usipo kwanza huhitaji hata kumkaribisha, atakuja kukugongea kusema hivi, siwezi kufagia fagia humu ndani. Ukishakutana na mtu wa namna hiyo, ujue ndicho kitu alichopewa, ndio wito wake. Maana yake he is willing to do anything even if you don't pay him. Yuko tayari kufanya chochote hata kama hautamlipa, na atakifanya huko anacheka. Na ndio maana maandiko yanazungumza habari ya mchungaji wa mshahara. Maana yake ni mchungaji ambaye yuko pale kwa sababu tu anahitaji fedha, lakini hayuko pale kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Anapozungumzia mchungaji, maana yake anazungumzia nafasi yoyote ile ambayo mtu anatumika nayo katika kanisa. Anaweza akawa ni mzee wa kanisa, lakini akawa ni mzee wa kanisa wa mshahara. Maana yake ili aikubali nafasi ya uzee wa kanisa, lazima ajue kwanza atapata ngapi. Kama hutamwambia atapata ngapi, hayuko interested kuichukua hiyo nafasi, ni afadhali muendelee na mambo mengi ya kufanya. Lakini kuna mwingine ambaye tena badala ya kutaka hela, yeye ndo yuko tayari kucontribute, yuko tayari kuchangia ili kanisa liweze kwenda. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, ujue anatembea katika wito wake. Kile kitu unachokipenda ambacho unaweza kukifanya hata kama hautalipwa. Mtakuwa mmekutana na yule mama ambaye alijengewa nyumba kule, nafikiri ni Arusha. Alikuwa ni mwalimu wa kujitolea. Amefundisha kwa miaka mingi sana, miaka mingi sana. Lakini kwa kujitolea. Hajawahi kulipwa na mtu, hajawahi kutaka hela ya mtu, lakini anaishi na wale watoto kama ni watoto wake. Anawafundisha, utafikiri analipwa mamilioni, lakini halipwi na mtu yoyote. Mazingira anayoishi, amezungukwa na watu maskini, hawana chochote cha kumlipa zaidi ya kumwambia Mungu akubariki. Lakini hajawahi kuchelewa kwenda kazini, hajawahi kuacha kwenda kufundisha, hajawahi. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, maana yake ameutambua wito wake na yuko tayari kufanya hata kama hautampa chochote. Yeye yuko tayari kufanya na wala ndani yake hasikii kulalamika. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, ujue anatembea katika wito wake. Kinaingia, kinaingia. Asa swali, nimekuambia hii ni ishara ya kwanza. Ishara ya kwanza, angalia kile kitu ambacho unakipenda, na hata ukiambiwa ufanye na hakuna malipo, utakifanya kwa furaha zote. Hiyo ni ishara ya kukujulisha ya kwamba hiyo ndiyo nafasi uliyopewa, ndio wito wako, ndicho kitu ambacho Mungu amekuitia kuja kukifanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hiyo haina maana kwamba watu wengine ni wabaya. Wanavyo vya kwao. Wanavyo vya kwao. Kuna mwingine yuko willing kabisa kuja kupiga deki kanisani hapa bila shida kabisa na amani zote, ndio kitu kiko ndani. Kilitokea nini kwa Dorcas? Kwa nini maiti yake ilifufuliwa? Kwa sababu ya kushona. Maana yake kushona ilikuwa ndio wito wake, na ule wito uligusa maisha ya watu. Maana yake yamkini Biblia haijatuambia kwa undani kwamba Dorcas alikuwa akiwauzia, Lakini yamkini kuna wakati alikuwa anajitoa hata for free, ili mradi tu watu wapate mavazi ya kuvaa, ili mradi watu wapendeze siku ya Jumapili. Alikuwa anautumia wito wake, na ndio maana siku alipokufa wakasema no way, lazima huyu mtu afufuliwe, kwa sababu alikuwa anafanya 1, 2, 3. Walikuwa wanazungumzia kuhusu wito wake. Na kuna mtu mwingine ambaye watu walimfuata wakamwambia Yesu, Yesu, tunajua wewe ni mwana wa Mungu, tunajua wewe ni Mungu, sisi ndio umetuumba, lakini Bwana, huyu mtu anastahili kutendewa muujiza kwa sababu alitujengea hekalu, alitujengea hekalu. Walikuwa wanazungumza in terms of his calling, walikuwa wanazungumza kwa kutegemea wito aliokuwa nao. Kuna watu ambao wamepewa wito tu wa kujenga. Akisikia mahali kuna kiwanja tayari anapata mawazo ya kujenga kanisa, ndio wito wake. Kuna mwingine akisikia mahali kuna kiwanja anawaza kujenga nyumba yake, huo ndio wito wake pia. Bwana asifiwe. Paulo anasema mwenende kama inavyostahili wito mlioitiwa. Kwa sababu hata kama akijenga gesti, hiyo gesti wanaweza wakaja watumishi wa Mungu kulala karibu na kanisa, ndio wito wake. Amen. Bwana asifiwe. Kile kitu unachokipenda sana na unaweza ukakifanya hata kama hautalipwa na bado ukakifanya kwa furaha, ni ishara ya kukuonyesha kwamba ni wito. Wapendwa, napenda kufundisha. Yaani hapa nawahurumia tu, nikiangalia saa hivi nasema nimalize. Lakini ukiniambia nikae hapa mpaka asubuhi, yaani ni kitu napenda. Kuna wakati nazungumza na mke wangu najisahau, badala ya kuzungumza naye nakuwa kama namfundisha. Ndio wito wangu. Nakaa na watu wazima, akiniuliza swali badala ya kumjibu naanza kumfundisha. Ndio wito niliopewa. Na Paulo anasema muenende kwa kustahili wito, kwa namna ambavyo yeyote atakayekusikia atajua huyu ni mwalimu, yeyote atakayekusikia atajua huyu ni nabii, yeyote atakayekusikia atasema huyu alikuwa pamoja na Yesu. Hata ongea yake ni kama ya Yesu, hata tembea yake ni kama ya Yesu, hata kama anamkana, lakini hata vaa yake tu anafanana na Yesu. Maana yake anatembea katika wito alioitiwa. Na Paulo anasema muenende kama inavyostahili wito mlioitiwa. Sasa Mungu anataka tujue ili tuweze kutembea katika makusudi yake na mapenzi yake. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Nani amepata kitu angalau kidogo? Bwana asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Amen, amen. Basi ninaomba fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo. Mshukuru Mungu tu kwa kile chochote kile ulichokipata, chochote kile ulichokielewa. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa neno hili, asante kwa kutupa kibali na neema cha kuweza kusogea katika madhabahu yako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ametupa nafasi ya kujifunza habari za wito. Ninakuomba Baba wa rehema na kukusihi katika jina la Yesu, ninaomba yale ambayo tumejifunza siku hii ya leo yakapate kuota na kuzaa matunda katika nafsi zetu, yakapate kuota na kuzaa matunda katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tusaidie mbegu hii isipotee, tusaidie mbegu hii isipotee, tusaidie e Bwana, tukakuzalie matunda katika wito uliotuitia, na hayo matunda yakapate kukaa kama ndiri ya shata rabakori ya saka. Msaidie mama huyu, msaidie baba huyu, msaidie kijana huyu, msaidie msichana huyu, ili kupitia somo hili akatambue nafasi aliyonayo, ili kupitia somo hili akatambue wito aliopewa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaomba neema yako ikajifunue katika maisha yao, neema yako ikajifunue katika nafsi zao, kakakutambue e Bwana jinsi ulivyo, wakaitambue neema yako jinsi ilivyo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nami ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo katika nafsi zao, nawafunika kwa damu ya Yesu Kristo katika roho zao, ukawapiganie na kuwashindia na kuwatetea, Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba na kukushukuru. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah.